Unapomwangalia mkeo, jiulize hili swali, unajivunia kuwa na mke huyo au unavumilia kuwa na huyo mke? Ukiona unavumilia, moja ya sababu iko hapa kwenye choice. Uliolewa na mtu asiye sahihi. Na moja ya sababu ulimpima kwa vitu vya nje. Ulimpima kwa mwonekano wa nje tu. Nitakuja kuzungumzia hapo baadaye jinsi ya kupima na kugundua nani ndiyo sahihi. Nitakuja kuzungumzia hapo baadaye. Lakini hapa nachozungumzia ni kwamba fedha na mali visiwe kigezo. Kuangalia anakaa wapi, anakaa kwenye nyumba gani. Kwa sababu mtu mwenye nyumba leo, kesho anaweza akawa hana nyumba. Mtu mwenye gari leo, kesho anaweza akawa hana gari. Mtu asiye na gari leo, kesho anaweza akawa na gari. That's life. Mimi wakati namchumbia mke wangu, nilikuwa nakaa kwenye chumba hichi kimoja tu. Ile nilichokuwa nakizungumza. Chumba, sebule, kila kitu ni humo humo ndani. Chumba kimoja tu. Alafu mimi nilikuwa nakaa hapa Dar es Salaam, yeye alikuwa anakaa mkoani. Siku moja nikajifikiria. Nikasema hawa wasichana wa mkoani huwa wana picha kwamba watu wa Dar es Salaam wako vizuri kiuchumi. Kwa hiyo huenda mke wangu, mchumba wangu akawa anawaza kwamba siku nikiolewa ana picha ya kule labda na Masaki kule, huyu mchumba wangu labda anakaa Masaki kule kwenye lile jumba lile kubwa, hapo ndo sitting room, alafu kuna dining room, alafu kuna kitchen na makabati yake pale. Haya mahotpot nitayapanga kule kwenye makabati, alafu lile kitanda kubwa, ngoja ninunue mashuka haya 6 kwa 6 na mamito haya makubwa makubwa, siku nikiolewa nitaenda kuyatandika hapa. Nikasema huyu anaweza akawa anawaza vitu vingi sana vya kuja kufanya huku nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikasema nimsaidie. Nikamwambia aje, nikamwalika aje Dar es Salaam. Akaja akafika kule kwa ndugu zake, nikawapa maelekezo, akaja na wale ndugu zake. Mahali nataka aje na koishi mimi. Hiyo Masaki ambayo iko kwenye akili yake huko kwenye bangalo na majiko na makabati atakaweka mahotpot, na nataka aje aone. Ili siku akija kuolewa isiwe surprise. Anapokuwa kwenye shela awe anajua kabisa kwamba akitoka hapa anaenda wapi. Asiwe na nyumba ya kwenye imagination. Kwa hiyo nikamkaribisha, akaja na ndugu zake, akaja kunitembelea pale nyumbani. Nilikuwa na visufuria viwili tu. Kimoja ndo napikia wali, kingine napikia mboga. Nikitaka kupika chai lazima mboga nihamishie kwenye bakuli. Ndo sufuria moja itumike kwa chai. Mbili tu. Nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja, nimepiga katikati pazia, nikaficha kale kakitanda kule, alafu huku ndo kuna kakochi vile vya kizamani vyembamba, ndo kako pale, kamoja tu, karefu kale. Alafu kule ukifungua pazia hivi kuna kakitanda, kakitanda chenyewe cha chuma. Vile vya springi vile. Ndo kitanda chenyewe hicho. Alafu kuna kagodoro. Godoro lenyewe sio la Dodoma, ilikuwa la Sufi wakati huo. Naifahamu Sufi? Sufi ina tabia usiku ukijigeuza geuza na yenyewe inatembea. Usishangae asubuhi unakuta kiuno kiko juu, kichwa kiko bondeni. Ndo Sufi hiyo. Kila siku ukiamka mgongo unauma kwa sababu ile sufi haina balance, mara inakupeleka huku, mara inajaa huku. Kwa hiyo akaja siku hiyo akapaangalia pale sebleni, akasema, "Asa nani chumbani ndo wapi?" Nikamwambia ndo hapo. Nyuma ya pazia hapo. Ndo chumbani. He, ndo hapo. Aha. Naweza kuchungulia? Nikamwambia, chungulia. Akachungulia, akafunua hivi. Akasema, "He. Kwa hiyo ndo nalalaga hapo?" Nikamwambia, Mungu akipenda na wewe utakuja kulala hapo hapo. Sijui picha aliyoondoka nayo. Ile ya kitchen kule jikoni, mapazia, likitanda likubwa nini, yote ilibadilika. Nilitaka ili afanye maamuzi mapema asije akajuta baadaye. Ili atakapokuwa anakuja ajue kabisa hamna haja ya kubeba shuka la 6 kwa 6.
Maanake utaenda kulitandika wapi? Hakuna kabati ya vyombo, hakuna kabati ya nguo. Nguo ziko kwenye begi, vyombo vinakaa chini kwenye box. Ukitaka sufuria, ukitaka bakuli unachukua kwenye box, sio kabati. Huyo ndo mimi halisi. Huyo ndo Peter Mitimingi halisi ambaye nataka kuolewa naye. Alafu ajiulize, niko tayari? Niko tayari kwenda mahali kama hapo? Alafu sasa yeye mwenzangu kidogo kule kwa alikuwa vizuri. Alikuwa mhasibu kwenye kampuni fulani. Kwa hiyo vihela anavyo, anafuga kuku, anafanya biashara ya kufuga kuku wa mayai, kuku wa nyama, anauza kwenye mahoteli. Kwa hiyo senti senti yeye yuko vizuri. Ukienda kule nyumbani kwake, kumetulia. Ila ukija kwa bwana harusi, majanga. Lakini ndo uhalisia. Huyo ndo mtu halisi. Kwa hiyo akaenda akajiuliza. Baadaye nikaja nikawasiliana naye nikamuuliza, vipi? Ulionaje siku ile kule nyumbani? Akasema, hana, kawaida tu. Nikamwambia, sema kawaida. Ila mwenzangu. Lakini ndio maisha yanavyoanzaga. Mungu atatusaidia. Uko tayari? Tukaoana. Na hata baada ya harusi sikwenda Masaki wala wapi. Sikuhama nyumba. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka mzima nikaa pale pale kwenye kikoldo kile. Pale pale. Sikuhama chumba, sikuhama nyumba, sikubadilisha mfumo wa maisha. Alinipata kwenye kibanda kile kile na tulianzia maisha pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia funguo ya pili, nyumba. Vijana wanaangalia unaishi wapi? Unaishi kwenye nyumba aina gani? Hiyo sio kigezo. Kwa sababu leo hii mimi unajua nakoishi. Leo hii unajua mimi naishi wapi. Leo hii unajua nyumbani kwangu kukoje. Sio kule kwenye kibanda cha kitanda cha springi. Sio kule kwenye kitanda cha godoro la sufi. Sio huko. Ile nyumba ambayo ninaishi leo yeye hakuiona. Hakuiona wakati namchumbia. Usafiri ambao natembelea leo yeye hakuuona, sikuwa hata na usafiri wala baskeli. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anatafuta mtu mwenye usafiri angeweza kumpata, lakini huenda labda leo asingekuwa pamoja, au labda leo angekuwa pamoja ila kwa maumivu. Lakini alimpata ambaye hana gari, hana usafiri, hana nyumba nzuri, hana fedha mfukoni, hana chochote, lakini ni mume sahihi. Ni mume sahihi. Dada, unapotafuta mume wa kukuoa, vigezo vikubwa ni kutafuta mume aliye sahihi, na usahihi wake usipeleke kwenye vitu. Vitakupeleka kwenye ndoa iliyo mbaya. Utakuwa na vitu vingi na makolokolo mengi, lakini hutakuwa na mume. Utakuwa na mume wa kampuni. Utakuwa na mume wa shirika la wana Dar es Salaam. Sio wa kwako. Mume wa Watanzania ambaye akija nyumbani ndo anakuwa wa kwako, akienda Tegeta anakuwa wa wale wa Tegeta. Akienda Morogoro anakuwa wa wale wa Morogoro. Akienda Mbeya anakuwa wa wale wa Mbeya. Hako sio wa kwako. Tuko pamoja mpaka hapo? Vijana nawapa maarifa haya, na niliwaambia asubuhi mna bahati kwa sababu wako wanandoa leo wanajuta, wanalia, waliingia mkenge, waliingia kichwa kichwa, waliingia chaka. Hivi wako kwenye chaka. Wewe kijana usije ukaingia chaka. Na funguo ya tatu ni funguo ya gari. Vijana wanajiuliza, ana drive? Ana drive au anatembea daladala? Na hata kama ana drive, ana drive nini? Ka Swift? Kibito? Hicho kibito ndio cha kututishia.
Mimi nataka mwenye Range, mimi nataka mwenye VX, mimi nataka mwenye Prado, mimi nataka mwenye nini. Hayo yote sio sahihi. Kwa hiyo tunasema wapo vijana wa kiume pia wanaodandia maisha kutoka kwa wasichana wenye fedha au wenye maisha mazuri, ndo anang'ang'ania pale, ndo anajifanya amempenda. Nao vijana leo ni wengi sana, mdebwedo, vijana legelege, hawajishughulishi, hawafanyi kazi. Yeye anataka mchumba ambaye anafanya kazi, ndo amnunulie kiatu, ndo amnunulie nguo, mpaka mahali. Siku za leo vijana hawalipi mahali, binti ndo analipa mahali, anamlipia mahali kijana. Naambia sasa bwana, kule kwetu wanataka ng'ombe 6, kila ng'ombe 500,000. Haya, chukua hizi hapa, hela hizi hapa nimekutafutia, hii ndo utalipa mkaja wa mama, hii hapa, hii ndo ya mashangazi, hii hapa, hii sijui ndo kamba ya babu. Amepata listi vitu vyote, binti ndo ananunua, anamkabidhi kijana. Alafu hii suti ndo wewe utavaa, na saa ndo hii utavaa, na kiatu ndo hichi utavaa, uje unichumbie. Sasa hapo binti umeolewa au umeoa? Kijana, mpaka hapo umeoa? Hujaoa hapo. Na hii liko common siku za leo, wadada wanatia aibu, wanajioza, wanajiozesha kwa mali zao, kwa fedha zao. Ndio maana ndoa hazina heshima, kwa sababu kesho na kesho akikuchoka tu anaanza kupita kona kona zake. Alafu ukikoloma atakwambia wewe kibesi chako cha nini hicho? Ulinitolea mahali au unaongeongea tu? Mali nilitoa mwenyewe. Sasa unakoloma koloma nini? Wewe kama hutaki timua. Kijana ananywea, anakuwa mdogo. Kwa nini? Sababu mbaya. Kwa vijana, hata kama msichana ana uwezo, hata kama msichana ni tajiri namna gani, asikulipie mahali. Asikulipie yani ni heri umuombe aongee na wazazi wake wapunguze mahali, lakini sio wewe akuletee hiyo mahali ukalipe. Utakuwa hujaoa. Kwa nini kwa utaratibu wa Kiafrika wanatoa mahali? Kwanza ni kuonyesha commitment ya mwanaume. Mwanaume si ameitwa ni kichwa? Kichwa ndo kinaongoza mwili mzima. Ukikatwa mguu utaishi au uishi? Ukikatwa mkono utaishi au utaishi? Ukikatwa mguu utakuwa tu kilema, lakini bado utaishi. Ukikatwa mkono utakuwa tu mlemavu wa mkono, lakini bado utaishi. Lakini ukikatwa kichwa, ushamwona mlemavu wa kichwa? Yaani yeye ana kuanzia shingo tu kuja chini, hana kichwa. Ushamwona mtu kama huyo? Ukikatwa kichwa manake kila kitu kimeishia hapo. Sasa Biblia inasema mwanaume ni kichwa. Onyesha commitment yako. Kama ni mahali, lipa. Jidundulize, uwe na uhakika kwamba huyu nilimuoa kwa mahali hii. Si ndio utaratibu wazazi wameweka? Kuonyesha commitment, kuonyesha heshima, kuonyesha kwamba jamani, mnanikabidhi huyu binti, ninao uwezo wa kumtunza, ninao uwezo wa kumlea. Ndio maana unatoa mahali. Sasa ukimlipia msichana, ukimlipia mvulana mahali, kwanza mnaweka msingi mbovu wa ndoa yenu. Ndoa yenu inaanzia kwenye misingi ya udanganyifu. Mnajenga msingi wa udanganyifu right away from the beginning. Mnajitokezea mbele ya wazazi pale, kijana anaonekana ndo kaja kuoa, ndo kaleta mahali, kumbe zote za mtoto wao. Mnawadanganya wazazi, mnajidanganya na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo komaa kama kijana. Usipende kudandia dandia vitu vya wasichana. Uwe na maisha yako.
Oa, nenda kwako. Msichana mlete nyumbani kwako wewe. Sio unaoa unaenda kukaa kwa msichana. We dume gani? Unaoa unahamia kwa msichana, eti kwa sababu kwa msichana kuzuri kuliko kwako. Eti kwa msichana kuna kitanda, wewe unalalia kwenye box. Kwa hiyo unalalia kitanda cha msichana, unajifunika shuka. Nilikuwa namfanyia kazi kijana mmoja, anambia wewe una akili? Wewe una akili? Asa mchungaji, sasa mbona unasema? Nikamwambia ndio, ngoja kwanza nikwambie. Wewe umesema umeoa, alafu umeenda kukaa kwa msichana. Yaani umebeba begi na visuruali vyako na vibukta, ndo unavihamishia kwa msichana. Mswaki unanunulia kwa msichana. Godoro unalalia la msichana. Sufuria la ugali unaokulisha nyumbani linatoka kwa msichana. How can you call yourself a man? Unajiitaje mwanaume kama kila kitu umekikuta kwa msichana? Kwa hiyo vijana, acheni kulegea. Komaa kama kijana, piga kazi. Usiishi maisha ya kudandia dandia. Vijana wengi leo ni kupiga mzinga tu. Oya, mtumie basi nani hapo. Fanya hata kama 10 au 20. Nimeuawa. Umeuawa nini? Kafie mbele huko. Mwanaume gani? Mwanaume gani anayeombaomba kwa wasichana, hafanyi kazi, hafanyi vibarua? Wewe unataka upate kazi za maana, fanya hata vibarua vya hali ya chini. Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hajasema atabariki TRA. Kazi ya mikono. Kama ni kufyatua tofali, kafyatue tofali. Kama ni kuosha magari, kaoshe magari. Kama ni kuchimba mchanga, kachimbe mchanga, uingize senti yako mwenyewe. Kwa sababu Mungu anasema atakubariki from there, kuanzia hapo ndio Mungu ataweka baraka zake.